Ikipata likes 10,000 nawapa milioni 1 cash.
Eh?
1 million cash. Yani kila like moja nanunua shilingi 100.
She.
Are you sure?
Mapema sana. Mapema sana hiyo. Hamna kubusti.
Atubusti she.
Kwa sababu mnaweza mkatoa 200,000 mkabusti mkapata like 20,000. Sitaki.
Ah, shukran she, tunafanyia kazi hilo na tunakuahidi tutafika likes 10,000.
Kutoka Dar mpaka Ushirombo, Samol Automotive tumefika.
Tunatoa injini ya 400, tunaweka injini ya 371.
Tumeleta engine ya Howo na twende pamoja kuhakikisha inakaa mahali pake.
Tunatoa injini ya 400, tunaweka injini ya 371.
Tunamalizia malizia, tuwashe gari letu na turudi barabarani.
Mzigo wapo she, iko safi. Kutoka 400 imekuja 371.
Unaje Samol kukuwezesha gari yako kurudi barabarani?
Sana ndugu yangu, mimi nakushukuru na ubarikiwe na Mungu.
Injini yetu tushafitisha na mzigo umewaka tayari kwa kuanza safari. Hii ni nguvu ya Samol.
Shosho.
Kutoka Dar mpaka Ushirombo, Samol Automotive tumefika. Tumekuja kufanya replacement na kufanya modification ya engine kutoka horsepower 400 mpaka 371. Niko na fundi Juma na pamoja na fundi Kidevu kutoka Tabata. Hawa ni zaidi ya Wachina. Karibu tuende pamoja. Baada ya kuwasili Ushirombo Geita, kazi ilianza mara moja, na hapa tunatoa engine ya horsepower 400 na kuweka engine ya horsepower 371.
Hizi hapa hizi, unasikia? Hizi usiogope kwa sababu kuonyesha pasuka ya hatuna jinsi. Hizi lazima kazi wewe. Tunatoa tu hii kwa sababu hii itakuwa muhimu. Hii bado inafanya kazi. Hizi hii ndio tutatoa kwa ajili ya kwenda kule. Lazima atoke. Ile kwa sababu inakuja sababu nyingine hapa. Poa. Ndio.
Wewe mwenyewe ungesema hapa.
Ah, poa.
Hao weka injini nyingine.
Hizo na hii hapo kwenye tairi.
Kwa changamoto barabarani porini.
Tutoe hii bomba tuweke Tunataka tutoe hii. Tairi tuweke kwenye tairi.
Kwa hiyo mimi nakwambia kama gari imenunua breki kwenda kulala.
Hamna tairi tupu. Tairi hapa, tairi hapa.
Itegea.
Ila nini?
Kwa hiyo hamna.
Je, ni nini?
Hiyo utegee utakuta hiyo umenyanyuka pale ukaenda kulala.
Hamna tairi tupu ndani?
Ile ndipo sasa unamaliza nguo. Erike, yo, ubebe box hili. Njoo tubebe box.
Sasa mafundi si nyinyi mpande mje msaidiane.
Kisha mdogo mdogo tu.
Nasema huko chini.
Rudisha nyuma. Anza kurudi nyuma kidogo. Ngoja. Peleka mbele kidogo. Ah, shusha. Shusha kidogo kidogo. Mdogo mdogo eh. Ngoja.
Hatimaye tunafanya fitting ya engine yetu mpya kwa ajili ya kuanza modification yake na kuhakikisha inakaa mahala pake.
Dogo. Mwangalie ubao sasa kama una injini hapo chini. Umeona hiyo sample ilipofika? Kuna itegea hapo hapo au inaenda chini zaidi?
Hapa ikienda chini zaidi hapo nani feni inagusa.
Angalia ubao mdogo wangu ambao
Atakiwa inyanyuke juu. Itego ikiwa juu kidogo.
Muundo na mfumo wa engine iliyotoka ni tofauti na tunayoiweka. Kwa hiyo fundi anatueleza hapa kwamba tunaenda kubadilisha mfumo mzima wa gari na kuifitisha kwenye diff na gearbox yake. Tumsikilize fundi kidogo.
Tunatoa injini ya 400, tunaweka injini ya 371.
Mchina ya beshini.
Na inawezekana. Mbona turbo inakuja ile bila kutoa nini? Bila kutoa rejeta itakula.
Rejeta itakula. Hii inageuka hii.
Tunageuza chungu cha turbo cha nani?
Itapata tunafuata itakula kule.
Cha turbo kinafuata itakula kule.
Okay.
Lakini hiyo original yake inatakiwa ichukulie chini. Lakini sisi tunachukua, inachukua hapa, itapeleka pale juu.
Itapeleka pale.
Kufuata mfumo wa rejeta wa 400.
Mambo mswano. Kufuata mfumo wa rejeta hii. Sawa. Tulishindwa kuagiza hii kwa sababu inatakiwa upate urefu. Hii ikishakaa urefu ambao hii ni left hand, ile ingine hii iko kule. Hii ni left hand. Ingekuwa ni kule tungechukua hii ingetoka pale. Unaelewa? Lakini sasa inabidi itafute ndefu ambayo itatoka pale kwenda mpaka kule ipate kule.
Kidevu. Na hizi waya za nani zinafika lakini.
Ambao ni waya
Na starter.
za starter. Fundi waya anakuja ataongeza tu, hamna shida. Hii waya ya S itafunguliwa, itahamishiwa kule.
Ila naweza zikafika anafunga.
Waya ya moto ndio itaongeza, itakuwa ndefu.
Hapo shuke. Tushushe hapo.
Tunataka itege kwanza.
Kama ulivyokwisha kumsikia fundi, sasa tunaishusha engine ili tuweze kufunga pressure plate na clutch plate kwa ajili ya kufitisha gearbox.
Hapo inarudi nyuma. Hapo hapo.
Kabisa. Hiyo nani si imeshakaa hapo? Nashusha.
Haya. Ngoja.
Ingiza kwa wewe. Au chukue stiki ndefu mara moja. Ni mara moja.
Sikia, ngoja. Ona, shika. Shika hii. Mimi ngoja nikashike pale mbele.
Ah, chukua stiki ndefu minya tu. Imeshika kidogo sana. Yaani ikikubali kucheza tu kidogo stadi ikishalenga basi. Chukua stiki hiyo. Minya hii rudi nyuma. Hii. Minya hii rudi nyuma kidogo.
Mounting.
Eh. Hii inacheza sina raba hapo.
Ingiza kwa hapo.
Sasa anaitumia.
Utamrudishia wewe, ukai nao muda mrefu, unaminya kidogo. Sio kwa hapo, ingiza kwa hapa nyuma. Sio kwa hapa hapa nyuma, ingiza kwa hapa kwa urefu. Sio huko. Ingiza kwa hapa hapa, ehe, hapo. Vuta juu, vuta juu, vuta juu. Inataka uminye hapa, hapa. Hapa umeona kidole kilipo hapo? Minya hapa hapo, rudisha nyuma. Minya. Hapo. Sio imeseti. Tayari hapo. Sasa. Haya, mpe hiyo stick.
Na sasa twende tupate somo kidogo kuhusiana na clutch plate. Kwa nini tunabadilisha huu mfumo wa clutch plate tena?
Clutch plate hapa ilikuwa imekufa. Imeungua.
So kwa sababu ya engine.
Havihusiani. Kwa sababu injini tumefunga mpya ndo basi clutch plate. Hapana. Basi clutch plate kwa sababu clutch plate ilikuwa hapa imekufa. Funga nyingine. Maisha yaendelee.
Na nini umuhimu wa clutch plate kwenye gari? Umuhimu wa clutch plate.
Kazi ya clutch plate. Clutch plate bwana. Clutch plate ni hapa. Sawa. Hii ni pressure plate. Nafunga hapa. Kazi yake dereva anapokanyaga clutch ili apate gia. Sababu unavowasha gari mzunguko wa engine na gearbox unakuwa mmoja. Ili dereva apate gia, ndio maana anakanyaga clutch ili anakanyaga clutch, clutch inatenganisha mzunguko wa engine na gearbox. Kipindi dereva amekanyaga clutch, ndio anaingiza gia, anaachia, anakanyaga mafuta, akiachia clutch, wakati gia ishaingia, mzunguko wa engine na gearbox unaungana, gari inapata kutembea.
Sawa. Twende kazi kwa ajili. Badilisha clutch plate yetu. Na clutch plate inachukua muda gani mpaka kuja kubadilisha?
Inategemea na uendeshaji.
Umakini wa dereva ndio.
Kama dereva achii mguu kwenye clutch, clutch itaungua. Unaweza kufunga ikafa hata siku hiyo hiyo. Dereva akatoka hapa, kama hapa tupo Biharamulo, naweza tukawa tumefunga hapa mpya, lakini kama dereva uendeshaji wake sio mzuri, hata kama asifike clutch ikawa imeungua. Ndio clutch unakanyaga, mpaka gia unatoa mguu kwenye clutch, unatembea. Nataka kuongeza gia, unakanyaga clutch, tenganisha mzunguko wa engine na gearbox, unaingiza gia, unaachia clutch, mzunguko unaumana, gari inatembea. Kidevu, njoo hapa kidogo.
Kuna boti zile ndogo, hebu nipe zile boti ndogo nifunge kwanza hapa, kuna kitu niangalie.
Mama.
Boti za 12, 13, zipo 10. Eti umezia ngapi zile boti? Sawa. Mbili. Ziko humo. Ziko humo.
Unaungua.
Kwa hiyo iliungua mpaka ikabaki
Yes, haya material haya. Haya.
Haya matundu madogo madogo ndio yanayoungua.
Hivi.
Ndio vinabaki
Vumbi.
Uko chini. Unashika hapo. Sasa hapa nataka tusaidie tunaitwa kati, si ndio?
Ah ah.
Na pembeni.
Na pembeni ili hapa.
Eh. Afu ya mawili haya ndio haya hapa yanafuata.
Kwa nitege pembeni huko.
La huko. Mawili ni haya hapa. Hili na hilo. Afu ya hiyo ya pembeni.
Mawili hapa wapi? Si haya?
Ah ah, huku. Mawili haya huku. Kulia.
Mawili haya huku kulia.
Eh, huku. Pale umeweka kwako?
Eh?
Kwako cheka.
Hapa iko kwenye bolt, sema hajatokeza. Nilikuwa nasubiri wewe, subiri kwanza. Zuia kwanza. Zuia.
Mweko sijaingiza bado.
Sema. Nataka ije huku. Ivute itoke nje kwako. Chini. Ah, zungu ipande ilete huku.
Hivi.
Hivyo eh.
Clutch sasa.
Ah. Naomba bisibisi hapa. Ndio, ndio. Naomba na mkono wako. Huo. Eh, hiyo. Shika. Eh. Shika hii bisibisi. Teresha juu. Ingiza mkono kwanza katikati kwenye shaft. Kwenye hii. Rejesha mpaka kule hii ndio ikae center. Unakutaka wewe. Set.
Sasa nini?
Sio inyanyuke juu ili seti.
Nani alikwambia?
Usukume ndani.
Kazi mbona ipo?
Ziwa zinawasha.
Sijajua.
Au ziwasha hizo nje za
Angalia kwanza. Kwani sheli ziko ngapi? Kwenye nati ndio nilitoa sheli. Sasa zihesabu.
Nati za nati basi ni kwa sheli moja.
Eh?
Alafu hizo zinafunga hizo sheli. Hauko tayari na washeli moja. Kwa ajili ya nati. Hizi zilizobaki zote washe za round au sio?
Nati hujanipa.
Nini?
Nati.
Ah, nati moja.
Nani? Ah, fundi atakuwa na top shaft au tulenge tu hivi. Hata nitaidi kabisa hapo.
Wewe kuingia hivi hivi na macho.
Sasa sisi nimekaa vibaya. Lakini haina shida. Wewe lete span.
Tupandishe
Eh?
Tupandishe.
Hmm?
Tukatoa vumbi, tukaweka clutch plate. Tunatoa clutch plate, hiyo clutch plate huku kuingia kwenye engine. Kwa nini?
Eh?
Kwa nini umetoa
Shika hiyo ratchet hapo.
Unatoa?
Hiyo pressure plate.
Mm.
Huko huku kwenye gearbox.
Seti vizuri hapo juu.
Oh, siogope mwanangu. Mimi ndio shoe zangu hizi.
Hapo za kwenye chini. Kwa juu zaidi. Lakini kama sisi hatuna pressure tena na sisi pressure yetu kama kufunga. Ni kwenye set hii hapa. Tukishikilia ni yaani hapo kila kitu.
Nini cha
Eh?
Nini cha kufunga
Funga clutch plate.
Pamoja na pressure plate yake.
Ikiwa?
Ikiwa pamoja na pressure plate yake.
Ah, hapa kulenga tu. Ulenge tu clutch plate baadaye kuingiza gearbox isikusumbue.
Unaona meno ya top shaft? Inatakiwa yazame hapa. Kwa hiyo ikiwa ya meno ya clutch plate yamekaa pembeni, unaona kuingiza kuleta gearbox kuingia hapa itakusumbua. Itakuwa haya ya lenge hapo.
Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe umelenga
Kwa hiyo mara nyingi watu wanakuwa na top shaft kipande wanalengeshea kwenye kufunga clutch plate, lakini nategemea na uzoefu wa mtu. Kama mimi hapa natumia uzoefu, sina top shaft lakini nafunga na nitalenga vizuri tu.
Na ikatokea sasa ikapishana, inabidi mwanze moja.
Inabidi ufungue ulengeshe tena.
Mtazame fundi anavyorudishia rejector, anavyofitisha feni mpaka kufunga mitambo yote inayohusiana na masuala ya maji na hewa kwenye gari letu.
Rudisha. Laza kwenda. Hiyo kwa mimi.
Mashine yake ndio hii.
Niambie. Ulizia mtu mmoja aitwa Ali.
Hiyo nafunga kwa mkono tu au umegeuza hapa?
Basi nimezungusha pana. Umezungusha umenipa hivyo bila kufuta mchana. Umeona hapo? Hii tunazungusha hivi. Ule mdomo ule hapo unafuta. Tunachukua ule unakuja unafunga hapa.
Mdomo wa exhaust.
Alafu itatengeneza kipande ambacho kitatoka hapa kwenda pale.
Haitasababisha moto kwenye engine.
Umeona hivi?
Hamna.
Ule moshi ulikuwa unapita.
Pale juu.
Hamna.
Wapi?
Sisi tutakachokifanya hapa ni kuangalia umbali wa hii, ushukaji wa hii.
Okay.
Tutafuatilia ushukaji wa hii. Tutakaposhika itakapofika ndio tutaseti. Kama itabidi tukate, tupunguze, tutakatia hapa. Tupunguze tuweke hapa ndani. Hiyo inakuja hapa. Haiko hapo. Hii iache tutaka hivyo. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tuweka uzi na hivyo.
Hii mkunjo mkali sana. Mkali katwa hapa.
Hozi ya kutoka hapa, yaani mziki unatakiwa ya kutoka hapa kuja hapo chini. Yaani hii inaweza kukatwa hii, ikakatwa hapa, alafu hiki kikapunguzwa hapa, kipande kikaingizwa kwa ndani kikachoma.
Yes, bado tupo. Oh, sawa sawa.
Umeona? Yaani umeona hii?
Hii inakatwa kama afu shakatwa hii hapa inakatiwa kama inaingizwa ndani.
Vipi machafu shwari?
Kwa hii inakuwa kule ndani kwa ajili ya manufacturing. Alafu hiki kipande hapa kitafuta kipande kinachotoka hapa kuja hapa inakuja kuchukua hapa, inawekwa kibomba kinakuja kinachukua.
Kidogo kidogo anakata hapa. Hapa. Na hapa. Sasa hapa kuingia. Fupi.
Jamani, habari zenu mafundi?
Yaani kinatosha. Nini?
Swali bwana.
Salama, shikamoo.
Kuvaa kinavaa. Kwani shida hiki kivaa kina nini? Hiki. Tunataka hiki ya kazi, tunataka trade hizi kwa sababu trade hizi hapa ziingizi ndogo. Kwa hiyo tunakata kipande hiki akata, anakata hapa, anakata na hapa. Alafu hizi hii anachoma huko. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna adjust hapa na hapa. Kwa sababu hiki ni kifupi, hapa itakiwa tuna
Fundi, kwa hiyo tunabadilisha steering box. Na steering box inafanya kazi gani kwenye gari zetu?
Hii. Unafanya?
Dogo.
Unasema?
Sikwambie hizo
Inafanya kazi gani na kazi gani kwenye gari zetu?
Polisi gani?
Hii kazi yake
ushakaza.
Nini?
fanya steering iwe laini. Hii ndio nafanya steering iwe laini.
Na hapa tumekaza dogo, lazima mimi nipapite. Eh, dogo.
Na kwa mfano ikiwa inaharibika labda steering power, inachukua muda gani kuharibika au kubadilishwa kwenye engine?
Au umeangalia spana bonge spana moja ikaenda kata ile peleka. Ingeta spana moja mwanzo.
Hii inakaa na dumu.
Hapo umesha.
Nategemea huyu kufa kwake labda hydraulic imepungua au kuna uchafu kwenye hydraulic, changa au nini, ukiingia kwenye ndani kunakuja na haribu housing, steering power inakufa.
Ushatembeza wewe.
Kufa steering power, steering itakuwa ngumu.
Wazima zi.
Shikamoo. Shikamoo.
Na ndio inafanya unashindwa kukata kona, ajali nyingi zinatokea.
Salama.
Kuelekezea polini huko huko.
Nyumu.
Ndio kusema na nani huko naenda kucheza na miti tu.
Safari inakuwa mwendo umeumaliza. Sawa fundi.
Nimemaliza mwendo.
Twende tukafunge steering power, tuwashe gari yetu.
Alafu ni kidevu.
Hii inatoa kwenye hydraulic tank kuleta kwenye steering power. Fundi, tuambie kidogo hapo, baada ya kufunga steering power tunafuata nini?
Naweka hydraulic hapo.
Ndio. Hydraulic yenyewe ina kazi gani?
Huwezi kufunga steering power bila kuweka hydraulic hapo. Kiwasha gari hapo, steering power wakati huo itakuwa inazunguka. Kwa hiyo ikizunguka bila hydraulic nakufa.
Inakuwa kavu.
Inakuwa kavu. Ule ulainisho na kwa hakuna ulainisho.
Kilaini. Na kwenye engine ya Howo inakunywa hydraulic kiasi gani?
Inategemea. Kwenda kwenye lita, naona kopo kubwa wake
Lita 2 hiyo au
lita 2 haitoshi, lita 3 mpaka 4.
lita 3.
Kama itakuwa hydraulic yote kwenye system yake yote hamna, naweza kwenye lita 4 na.
Na kwa muda gani tunatakiwa tubadilishe hydraulic?
Bwana namba 27. Namba 27.
Hydraulic inakaa. Tunabadilisha filter, tunabadilisha filter. Tunabadilisha hydraulic.
Tunabadilisha filter.
Kuna filter hapo ndani.
Sawa sawa.
Ikichoka tunabadilisha.
Kwa hapo kwenye mpango mzima wa steering power inasubiri kuwashwa tu.
Hapo tukiwasha tu.
Hapo tayari.
Mia mia.
Mia mia.
Kuna pale gari yetu tumewasha power.
Kama mnavyoona gari yetu imeshawaka.
Mmoja anasema ngapi?
Kidevu Salesa. Salesa. Salesa iko wapi? Salesa. Tumetoa 400 HP tumeweka 371. Nashukuru Mwenyezi Mungu, injini yetu imewaka vizuri. Safi kabisa.
Na kwa mfano unawashauri nini wenye horsepower 400 injini zinazowasumbua au ambao wamepatia magari yao tamaa kwamba hayawezi
Kwamba inawezekana natoa hiyo injini 400 tunaweka 371, napiga kazi kama kawaida, sio show.
Power ni ile ile.
Kila kitu kile kile.
Sawa fundi.
Wote maandiko kutoka Tabata kwa na Bwana Kidevu. Bodi lako Matumbi. Mzigo wapo she, uko safi. Kutoka 400 imekuja 371. Safi safi.
Gari yetu iko tayari kwa ajili ya kuondoka na tumeshaiwasha. Gia imekubali.
Welcome to Samol Automotives.